Hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha kitabu chetu kutoka maktaba. Msimulizi wako ni mimi Fatia Bedi. Bado tupo katika kitabu cha Alfu Leila Leila.
بألف ليلة وليلة.
Nitarudia kidogo sehemu iliyopita na baadaye tutaendelea sehemu itakayofuata.
بألف ليلة وليلة.
Siku moja wakati nilipokuwa nimepumzika nyumbani mwangu, mlango ukabishwa na mjakazi wangu akaenda kufungua. Akarudi akiongozana na ajuza mmoja aliyekuwa na uso uliokunjamana, mwenye nywele zilizotimkatimka na mapengo tele kinywani. "Bibi mwema," akatamka yule ajuza kwa unyenyekevu, huku akiibusu ardhi iliyokuwa miguuni pangu. "Nina binti yatima anayeolewa leo usiku. Kwa kuwa sisi tu wageni humu jijini, tunakusihi uhudhurie tafrija ya harusi. Kuhudhuria kwako hakika itakuwa ni heshima kubwa kwa yatima huyo maskini asiyekuwa na rafiki yoyote humu mjini, na insha Allah Mwenyezi Mungu atakulipa mema." Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Yule ajuza akaendelea kunisihi hivyo huku akibusu miguu yangu mpaka mwisho nikakubali. "Basi naondoka bibi mwema," akaaga yule ajuza, "ili nikupe nafasi ya kujitayarisha, nitakuja jioni kukuchukua." Baada ya kuubusu mkono wangu wa kulia, yule ajuza akaondoka huku akinisindikiza kwa madua chungu nzima. Basi nikanyanyuka nikaenda katika hamamu, nikaoga, nikavaa lebasi nzuri mpya ya hariri, nikajipaka uturi mzuri wa Kashmiri, halafu nikaketi kumsubiri yule ajuza. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Mara mlango ukabishwa na yule ajuza akatokea tena akasema, "Bibi mwema mwenye heshima, nyumba imeshajaa ndugu za bwana harusi, unasubiriwa wewe tu, tena kwa hamu kubwa." Baada ya kuwaita wajakazi wangu wawili kuandamana nami, tukafuatana na yule ajuza mpaka tukafika kwenye barabara moja safi ambako upepo mwanana ulikuwa ukivuma. Tukaendelea mpaka tulipofika mbele ya lango lenye nakshi la jumba lenye kuba la marumaru. Upande wa pili wa lile lango tukaona kasri kubwa ambalo kwa ajili ya urefu wake wa kwenda juu lilionekana kana kwamba limefika mawinguni. Yule ajuza akabisha mlango.
بألف ليلة وليلة.
Tukakaribishwa na mjakazi mmoja kwenye sebule kubwa iliyowaka mishumaa na taa zilizoangaza kote, na kulikokuwa na mabusati na mazulia. Yule ajuza akabisha mlango. Tukakaribishwa na mjakazi mmoja kwenye sebule kubwa iliyowaka mishumaa na taa zilizoangaza kote, na kulikokuwa na mabusati na mazulia ghali yenye nakshi nzuri. Tukaendelea katika ile sebule mpaka tukamfika msichana mmoja mzuri kama mbalamwezi mpevu. Alipotuona akanyanyuka kwenye kochi alilolikalia, akanikaribisha kwa heshima akisema, "Karibu dada yangu mpenzi." Halafu akanitaka niketi naye pale kwenye lile kochi, akaniambia, "Sina budi kukuambia kuwa nina mdogo wangu wa kiume mzuri ambaye siku moja alikuona kwenye sherehe ya harusi na aliyekutunuka toka siku hiyo." Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Kusema kweli, ni yeye ndiye aliyekualika humu kwa njia hii ya kiujanja. Madhumuni yake walakini ni kukuoa kufuatana na sheria za Allah na mtume wake. Kwa hiyo Si jambo baya wala haoni haya kukuuliza jambo lililo la wajibu. Nilipoona hapana njia nyingine yote ya kuokoka pale, nikamwambia yule msichana, kama ni hivyo, nimesikia na ninakubali. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Hapo akafurahi, akapiga makofi. Mara baada ya ishara hii, mlango mmoja uliokuwa karibu yetu ukafunguka. Akatokea kijana mmoja shababi aliyeumbika kwa jamali na ambaye mara tu nilipomuona aliufanya moyo wangu uniruke. Alikuwa akiongozana na kadhi na mashahidi wanne ambao baada ya kuniamkia wakakaa chini. Hapo yule kadhi akaanza kuandika mkataba wa ndoa, akatuoza. Kila kitu kilipokuwa tayari, wote wakatoka wakaenda zao, wakituacha peke yetu, mimi na yule kijana mume wangu. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Hapo yule kijana akanigeukia, na baada ya kuomba Mungu kuwa ule uwe usiku wenye furaha na baraka, akaniambia tuapiane. Akaleta msahafu, akasema, apa kwa Qurani hii tukufu kuwa hutampenda, hutajishughulisha, hutaongea wala hutaanza uhusiano na mwanamume mwingine yoyote isipokuwa mimi tu. Bila kusita sita nikaapa na kumkumbatia, nikimhakikishia kuwa sitamwangalia mwanamume mwingine yoyote isipokuwa yeye tu. Basi baada ya kula maakuli mazuri yenye ladha yaliyotayarishwa na kuandaliwa na wajakazi wa mle nyumbani, ule usiku nikaupitisha katika mikono ya mume wangu niliyempenda kwa moyo wangu wote. Basi tukaendelea na mapenzi yetu hayo kwa muda wa mwezi mzima bila matatizo yoyote. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Siku moja baada ya mume wangu kuniidhini niende madukani nikanunue kitambaa cha kushona nguo, nikavaa hijabu na kujifunika ushungi usoni. Nikatoka nikaongozana na yule ajuza ambaye alinipeleka kwenye duka la mfanyabiashara mmoja kijana aliyemjua na alikopendekeza kuwa huko ndiko kunakopatikana vitambaa vizuri. Tulipowasili, yule ajuza akamwambia kijana mwenye duka atuonyeshe vitambaa vyake vizuri vya hariri. Wakati alipokuwa akifanya hivyo, yule ajuza akawa anamsifu yule kijana kwa njia ya ajabu sana. Funga mdomo, nikamwamuru. Sikuja hapa kwa jingine lolote isipokuwa kununua kitambaa. Tutakapomaliza tulilolijia, tutakwenda zetu nyumbani. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Nilipokwisha chagua kitambaa cha hariri kilichonipendeza, nikamkabidhi yule kijana fedha zake, lakini yule mfanyabiashara akakataa kuzipokea. Akasema, tafadhali sana bibie, chukua kitambaa hiki kwa heshima ulionifanyia ya kuja dukani kwangu. Kama hataki hizi fedha, nikamwambia yule ajuza, mrudishie kitambaa chake twende zetu. Wallahi, akaapa yule kijana, sitapokea chochote kutoka kwako. Hii ni zawadi kutoka kwangu. Kama huitaki bure, basi niruhusu nikubusu shavuni mara moja tu, busu ambalo nitalithamini kuliko kitu chingine chochote kilichomo moyoni mwangu. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Lakini, akauliza yule ajuza huku akicheka, Busu litakusaidia nini? Halafu akanigeukia akaongeza, binti yangu, nasikia shababu huyu anavyosema. Kusema kweli hakuna madhara yoyote ya kubusiwa kidogo. Hebu fikiri utakachopata bila malipo yoyote. Yule ajuza akaendelea kunishawishi hivyo mpaka mwisho nikashawishika. Basi nikapandisha hijabu yangu, nikalitoa wazi shavu moja kwa hadhari kubwa nisije nikaonekana na wapita njia. Halafu yule kijana akapitisha kichwa chake ndani ya hijabu yangu akanibusu. Lakini kwa kuwa alikuwa amezidiwa na ashki na uchu wa mapenzi aliyokuwa nao, akaning'ata kwa nguvu mpaka akanitoa damu. Nikaanguka chini kwa maumivu nikazimia.
بألف ليلة وليلة.
Nilipopata fahamu, nikajikuta kichwa changu kimemlalia yule ajuza magotini, huku akijifanya na huzuni. Nilipotazama huko na huko, nikaona lile duka limeshafungwa na yule kijana ametoweka. Mwisho yule ajuza akasema, mshukuru Mungu kuwa halikutokea jambo baya zaidi. Haraka twende zetu nyumbani, tutakapofika huko ingia kitandani mwako ujifanye mgonjwa. Mimi nitakuletea dawa ya kujipaka. Nikanyanyuka huku nimejaa woga wa mume wangu. Tukaelekea nyumbani. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Nilipowasili, nikaingia chumbani mwangu, nikajilaza kitandani mwangu, nikawaambia watumishi kuwa mimi ni mgonjwa. Usiku mume wangu akaja kuniangalia. Mpenzi wangu, akaniuliza, kitu gani kilichokupata wakati ulipokwenda mjini? Hakuna chochote kilichonipata, nikamjibu, ila leo sihisi vizuri. Hapo akaja na mshumaa, akauchungulia uso wangu, akauliza tena, je, ni kidonda gani hicho kilicho shavuni pako? Leo nilipotoka kwa ruhusa yako, nikamjibu, nilikwenda sokoni ambako nilikumbwa na ngamia aliyebeba kuni na ncha ya ukuni mmoja ikanichoma na kunitia kidonda kidogo hiki unachokiona. Unajua jinsi barabara za huko zilivyo nyembamba. Kesho, akatamka mume wangu kwa hasira, nitayafikisha malalamiko yangu kwa hakimu mkuu wa jiji hili, naye na hakika atamnyonga kila mkatakuni wa Baghdad. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, nikamsihi mume wangu, usijitie katika madhambi. Lililotokea ni kosa langu. Nilikuwa nimempanda nyumbu wa kukodishwa aliyeniangusha chini mpaka shavu langu likachomwa na kipande cha mti kilichokuwa ardhini. Kesho, mume wangu akapaza sauti tena, nitalifikisha jambo hili mbele ya Jaafar, waziri mkuu, ambaye atamhukumu kifo kila aliyekodisha nyumbu katika jiji hili. Utawaua watu wote hao kwa ajili yangu? Nikamuuliza, ilikuwa ni ajali tu iliyoandikwa na Mungu, na ajali haina kinga. Basi kadri nilivyozidi kumsihi mume wangu ndivyo alivyozidi kukasirika na kupandisha mori. Mwisho akanipigia kelele, haini wa mwisho we, umevunja ahadi na kiapo chako. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Hapo akaita kwa sauti ya kutisha, na mara watumwa watatu waliovaa vilemba wakatokea, wakaninyakua kutoka pale kitandani nilipokuwa, wakanibwaga sakafuni. Halafu kwa kutii amri ya mume wangu, mmoja wao akanishika mabega na wa pili akanishika miguu, na watatu akanisimamia huku kashikilia mjeledi mikononi. Saadi, mume wangu akaamrisha kwa kelele, chukua upanga mkate vipande viwili, halafu kamtumbukize katika mto Tigris aliwe na samaki. Hivyo ndivyo waadhibiwavyo haini. Shahadia naomba Mungu, akaniambia yule mtumwa, saa yako ya mwisho imewadia. Wakati nilipokuwa nikimsihi mume wangu hivyo anisalimishe, mara yule ajuza akatokea, akajitupa miguuni pa mume wangu akamlilia, kwa mapenzi niliyokulea na kuomba msamehe msichana huyu masikini, kwani hakufanya kosa lolote linalostahili adhabu hii. Wewe bado ukijana mwanangu, na dhambi ya kumuua itakuwa kichwani pako siku zote. Yule ajuza akaendelea kusihi na kumlilia hivyo mume wangu mpaka mwisho akasema,
بألف ليلة وليلة.
nitamsamehe kwa ajili yako, lakini hana budi kubeba mwilini mwake alama ambazo atabaki nazo mpaka kufa kwake. Hapo akawaamrisha wale watumwa wake wanivue nguo zote nibaki uchi wa mnyama. Halafu akaamrisha wanitandike mijeledi mgongoni na mbavuni mpaka nikaanguka chini nikapotewa na fahamu. Halafu mume wangu akaamuru wanichukue usiku ule ule, wakanitupe nyumbani mwangu, waniache huko peke yangu. Wale watumwa wakatekeleza kama vile walivyoamriwa na bwana wao. Asubuhi ya pili nilipopata fahamu, nikajipaka mafuta mwili mzima. Japokuwa vidonda vyangu vilipona, lakini makovu yanaonekana mwilini mwangu mpaka leo. Baada ya miezi 4 nilipopata nguvu za kutosha, nikaenda kwenye lile jumba nilikoadhibiwa vile. Lakini pale mahali nikaona pamejaa rundo la takataka tu, na ile njia nzuri iliyojaa watu imekuwa mahali pasipokuwa na dalili yoyote ya uhai. Jitihada yangu yote ya kujua sababu haikufaulu. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Basi nikaona njia ya pekee ni kwenda kwa dada yangu Zubeida, ambako niliwakuta hawa mbwa wawili weusi, na baada ya kila mmoja wetu kumsimulia mwenziwe kisa chake, dada yangu akaniambia, mpenzi mdogo wangu, katika dunia hii hakuna yoyote anayeepuka maovu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa tuko hai. Basi toka siku hiyo tukawa tunaishi pamoja bila kulikaribisha wazo la kuolewa. Baada ya muda, mdogo wetu mwingine wa kike akajiunga nasi, ambaye kila siku huenda sokoni kutununulia mahitaji yetu. Jana kama kawaida yake alipokwenda sokoni, akakutana na yule hamali aliyembebea mizigo yake. Jioni tukajiwa na wale mawali watatu, halafu na nyinyi mliojigeuza wafanyabiashara mkawasili. Yaliyotokea baada ya hapo mnayajua. Hicho ndicho kisa changu, ewe mkuu wa waumini. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Khalifa alistaajabishwa sana na visa vya wale wasichana wawili. Pale pale akatoa amri viandikwe kwenye ngozi maalum kama kumbukumbu nzuri na iwekwe katika maktaba yake. Halafu akamwambia yule msichana wa kwanza, naam bibi mwema, je, una habari zozote juu ya yule jiniahi aliyewaroga dada zako? Naam mkuu wa waumini, akajibu Bibi Zubeida. Kabla Hajatoweka, aliniachia kifundo cha nywele zake, akaniambia kuwa nikimhitaji ni uchome unywele mmoja na mara moja atatokea mbele yangu kutoka upande wa pili wa mlima Kafu. Hebu nipe hicho kifundo, akasema Khalifa. Baada ya kuuchoma unywele mmoja, mara kukasikika sauti kama radi iliyotingisha kasri zima, na mara yule jinia akatokea mbele yao. Kwa kuwa alikuwa ni mumin, akamwamkia Harun al-Rashid, "Assalamu alaikum, Khalifa wa waumini." Khalifa alipomwitikia yule jinia akasema, "Sayyidi yangu, jua kuwa msichana huyu amenitendea mema ambayo kwa hakika siwezi kumlipa kwa njia yoyote. Aliniokoa kwa kumuua adui yangu mkubwa aliyetaka kuniangamiza, na kwa sababu ya yale mabaya aliyotendewa na dada zake, nikamlipia kisasi kwa kuwageuza mbwa hawa weusi.
بألف ليلة وليلة.
Sikuwaua kwani nilijua kifo chao kingemhuzunisha sana dada yao. Lakini ewe Khalifa wa waumini, kama unataka niwarudishie umbo lao la awali, nitawarudishia kwa sababu yako na kwa sababu ya dada yao, kwani nahisi sasa wameshaadhibika vya kutosha. Tafadhali fanya hivyo, akasihi Khalifa. Na baada ya hapo tutatazama la kufanya mintarafu msichana huyu mwingine mwenye makovu. Kama aliyoyasema ni ya kweli, basi na hapa nitamlipia kisasi dhidi ya yule aliyemtendea vile. Ewe Khalifa wa waumini, akajibu yule jinia, aliyemwadhibu hivyo utamjua sasa hivi, kwani si mwingine isipokuwa ni mtu aliye karibu nawe. Hapo yule jinia akachukua bakuli la maji, akanuiza maneno fulani yasiyofahamika, akawanyunyizia wale mbwa wawili akisema, rudieni umbo lenu la asili. Mara ile ile wale mbwa wakageuka kuwa wasichana wawili wazuri ajabu. Hapo yule jinia akamgeukia Khalifa akamwambia, ewe Khalifa wa waumini, aliyemtia makovu msichana huyu si mwingine isipokuwa mwanao Al-Amin. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Leila U Leila.
بألف ليلة وليلة.
Khalifa kusikia kauli ile kutoka kinywani mwa yule jinia akasema kwa hasira, wallahi nitachukua hatua ambayo baada ya kifo changu nitakumbukwa milele. Hapo hapo Khalifa akatoa amri mwanawe akaletwe mara moja. Na baada ya Al-Amin kukiri yote yaliyotokea baina yake na yule msichana na kumwangukia na kumwomba radhi, Khalifa akatuma kadhi na mashahidi wake. Khalifa akatuma kadhi na mashahidi waje mara moja. Walipofika akaamrisha waunganishwe tena. Halafu yule msichana mkubwa akamwoza walii wa kwanza, na wale wasichana wawili waliogeuzwa mbwa akawaoza wale mawalii wengine wawili. Yeye mwenyewe akamuoa yule mdogo. Wale mawalii kila mmoja wao akampa mamlaka makubwa katika milki yake, akimtunukia kila mmoja wao kasri zuri, utajiri mwingi na heshima isiyokuwa na kifani. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Leila U Leila.
بألف ليلة وليلة.
Usiku ule Khalifa akaupitisha na bibi harusi mpya, ambaye asubuhi ya pili naye alimtunukia kasri lake mwenyewe ambamo alihudumiwa na wajakazi maalum. Kufika hapo, ama kusema kweli, dada yangu mpenzi, visa hivi vya mawalii watatu na wale wasichana watano ni vya ajabu kweli. Ndipo Shahrazadi akajibu, hivyo si vya ajabu zaidi kuliko hivyo vingine ninavyodhamiria kukuhadithia, kama saidi yangu ataniruhusu, hasa kisa kimoja kuhusu matufaa matatu. Bila kusitasita, Sultani Shahriari aliyevutiwa sana na visa vya Shahrazadi akajibu, endelea tu. Msikilizaji, ulikuwa nami msimulizi wako Fatia Abeid. Usikose kusikiliza sehemu itakayofuata ya Alf Lela U Lela.